Alika kwenye kazi ya mikono yako. Oh, hizo figisu zinapotea, hayo madeni yanatoweka, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti yeye hajawahi kushindwa na hatashindwa kwenye maisha yako kwa jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani aliyelaaniwa, yeye amepofusha fikra za watu leo, amepofusha fahamu zao. Watu wamemkataa Mungu, wameikimbilia dunia. Watu wamemkataa Mungu, wamemgeukia shetani. Watu hawamtaki Mungu leo, wanaitaka dunia. Haleluya! Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, wewe ambaye kwako injili ni upuuzi, wewe kwako ambao neno la Mungu si kitu, wewe kwako ambao unaona injili inapohubiriwa kana kwamba ni ujinga, ngoja nikwambie ndugu yangu, ili neno la uzima unalolikataa leo ndilo ambalo litakuja kukuhukumu siku ya mwisho, ile siku ambayo utavishwa sanda, ile siku ambayo utafukiwa kaburini, ili neno litatumika kwako. Neno ambalo nalikataa leo ndilo ambalo litakuhukumu siku za mwisho. Umefungwa kwenye magereza, hauwezi kutoka mwenyewe kwenye hiyo magereza uliyofungiwa. Umefungwa kwenye uzinzi, umefungwa kwenye uchawi, umefungwa kwenye ulevi, umepandiwa roho ya chuki ndani yako, haupendi kuona jirani yako akifanikiwa. Haleluya, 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 haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Naona Bwana anatuinulia watu wa kututia moyo. Kuna wengine wanatamani watumishi wa Mungu tuishiwe viatu, tu tunatembea tumeishiwa viatu, lakini Mungu anatuinulia msaada kutoka juu mbinguni. Mungu akubariki sana. Haleluya. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba neno la Yesu ni neno la uzima ambalo watu wakilijua neno hili wanawekwa huru. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32, Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ya neno la Mungu ni ufunguo wa kukuweka huru ndugu yangu. Kweli ya neno la Mungu ni ufunguo la kukutoa kwenye hiyo mipaka uliyowekewa. Umewekewa mpaka kiuchumi. Kama ulikuwa unapata milioni 1 basi haivuki. Kama ulikuwa unapata 100,000 basi haivuki. Huo ni mpaka uliowekewa. Umewekewa ukomo na adui. Wakati wachawi wanatamani ulale kitandani unaumwa, Mungu anakukusudia uzima maisha yako. Mungu anakukusudia iliyo baraka juu ya maisha yako kila itwapo leo. Wakati adui yako Ibilisi anapotamani ukose shughuli ya kufanya, Mungu anatamani uwe na kazi iliyo nzuri. Mungu anakukusudia yaliyo mema kila itwapo leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kweli ya neno la Mungu ni funguo. Kweli ya neno la Mungu ni funguo ambayo itakufungua kwenye huo ulevi, itakufungua kwenye huo uzinzi, itakufungua kwenye huo uasherati. Sikia nikwambie, wewe mwanaume uliyekimbia mkeo, umekimbia mkeo, umemwachia watoto, watoto wanateseka, watoto wanahangaika. We uko mjini unalewa pombe, uko mjini unatumia fedha na wanawake makahaba. Ngoja nikwambie ndugu yangu, iko hukumu ya Mungu juu yako, iko ghadhabu ya Mungu ambaye inakuja kuwaka juu yako. Umezoea kuchukua wake za watu, umezoea kuchukua waume za watu, unajiona ya kwamba unakwenda na wakati, unajiona ya kwamba wewe ni mjanja, lakini ngoja nikwambie ya kwamba iko hukumu ya Mungu juu yako, iko hasira ya Bwana ambayo inakuja kuwaka juu yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, iko kweli ya neno la Mungu. Kweli ya neno la Mungu ni ufunguo juu ya maisha yako. Hiyo magereza ya ulevi uliyofungiwa, umefungiwa kwenye magereza ya ulevi, unapenda anasa za dunia. Hakuna baa wasiokufahamu, hakuna viwanja vya starehe wasizokufahamu. Leo uko baa mpya, kesho upo Kumekucha baa. Unasema kila siku kwako ni sherehe. Unasema ya kwamba ninaponda mali kifo chaja. Vile ambavyo unasema unaponda mali kifo chaja, ndivyo jinsi ambavyo kifo kinabisha hodi kwenye moyo wako. Haleluya. Umekamatwa na utumiaji wa madawa ya kulevya, umekamatwa na uvutaji wa sigara na bangi. Unajiona ni mjanja ya kwamba wewe ndo unakula maisha, lakini Lakini nikwambie tu ya kwamba hiyo sigara ni moshi wenye madhara, ni moshi ambao unaweza kuleta kansa, ni moshi ambao unaweza kukupa kansa ya mapafu, unaweza kukupa kansa ya ini, lakini wewe unaona kana kwamba unaishi vizuri. Ngoja nikwambie ndugu yangu, unapotea. Haleluya, unapotea. Haleluya. Unalalamika Mungu akubariki katika hali ya kuwa kampuni za sigara zimeweka mikono mfukoni mwako. Wanawake makahaba wameweka mkono mfukoni mwako, nao unalalamika kwamba maisha ni magumu. Unasema Mungu anibariki, lakini mbona unapata fedha unaonga, unapata fedha unaenda kukaa kwenye baa unasema niko vitu virefu. Wachungaji hawawezi kukuzuia na Mungu hataweza kukuzuia, lakini Biblia inasema haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naona tunatiwa moyo mahali hapa. Mungu akubariki kutia moyo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Baada ya kuombea, sikia nikwambie mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba wachungaji hawataweza kukuzuia wala Mungu hataweza kukuzuia. Tambua ya kwamba yale yote ambayo leo unafurahia, siku zinakuja utajutia. Leo unafurahia kuchukua mke wa mtu, unaona ni amani. Tambua ya kwamba iko siku utajutia. Leo unachukua wake za watu, unaona ni amani. Iko siku utatoa hesabu ya matendo yako. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake Mwokozi, na kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, tajiri amenunua bodaboda, amempa dereva, na alipompa dereva anahitaji hesabu mwisho wa wiki. Anahitaji hesabu kwa sababu amempa kitu cha thamani. Vivyo hivyo Mungu wetu atahitaji hesabu juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu amekupa kitu cha thamani, amekupa uzima, amekupa pumzi ya uhai. Hiyo pumzi iliyo ndani yako haipatikani dukani, hiyo pumzi iliyo ndani yako haipatikani sokoni, ni mali ya Mungu ambayo nyakati zinakuja nao utakaa mbele za Mungu na atataka hesabu ya matendo yako, atataka hesabu ya matendo yako. Leo mpendwa, unaweza kwenda kokote utakako. Leo mpendwa, unaweza kuvaa chochote utakacho, lakini wakati unakuja ambapo hautaweza. Haleluya, hautaweza, hautaweza. Haleluya. Naona tia moyo mahali hapa. Mungu abariki sana kutia moyo. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sikia nikwambie mpendwa mwana wa Mungu, umefungwa kwenye hiyo magereza, umefungwa kwenye magereza ya utumiaji wa madawa, magereza ya ulevi, umefungwa kwenye magereza ya utumiaji wa mitandao ya kijamii. Unatumia mtandao wa kijamii kupita mpaka, tena unatumia vibaya. Hiyo simu ulionayo, wakati mwingine shetani anaweza kuitumia kama wewe utaruhusu matumizi mabaya yaingie kwenye simu yako, kama utaruhusu matumizi mabaya yaingie kwenye simu yako. Ngoja nikwambie mpendwa, leo shetani yuko kazini mchana na usiku, halali wala asinzii. Anahakikisha kwamba anawateka wanawake na wanaume ili kuwaingiza kwenye jehanamu inayowaka moto na kiberiti. Leo ukifungulia redio, ukifungulia televisheni ama ukisikiliza habari, utasikia muziki wa kidunia, jinsi unavyosifu ngono, unasifu tendo la ndoa, unasifu tendo la kimapenzi, kana kwamba ni starehe, kana kwamba ni burudani ambayo haina madhara. Lakini ukija kwenye jamii yetu ni tofauti na mziki wa dunia, jinsi unavyosifu ngono. Ngono imeleta madhara makubwa. Tendo hili ambalo kwenye muziki ya kidunia linasifu, tendo hili ambalo kwenye muziki ya kidunia linatukuza, kana kwamba ni starehe, kana kwamba ni burudani isiyo na madhara, ni tofauti. Leo wanawake wengi wameumizwa, wameachiwa majuto makubwa kwenye maisha yao, wameachiwa majuto makubwa. Wako wanawake ambao wameachiwa na watoto, wameachiwa watoto, lakini kwenye vyombo vya habari, kwenye redio, mziki wa kidunia hautangazi ubaya wa tendo la ngono, bali Sifu, unalitukuza tendo hili kana kwamba ni burudani isiyo na madhara. Lakini ngoja nikwambie ndugu yangu, mwana wa Mungu unayesikia sauti hii jioni ya leo, ya kwamba Mungu amekukusudia ili kwamba akutoe kwenye hiyo hali na magereza uliofungiwa. Unapenda kuangalia picha za ngono kwenye simu, unaangalia picha za ex, unaona kana kwamba kile unachoangalia ni burudani. Lakini ngoja nikwambie, hiyo ni mbinu ya shetani, huo ni mpango wa shetani ili kupanda roho ya ngono ndani yako, ili kupanda uovu juu yako. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, unapompokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, yeye anakupa uwezo wa kushinda dhambi, yeye anakupa uwezo wa kutoka kwenye hiyo magereza uliyofungiwa, hiyo magereza anayekutabisha. Wapendwa watu wa Mungu, ni kweli kwamba shetani leo anatumia vyombo vya habari, anatumia leo simu, TV pamoja na simu kwa ajili ya kuweza kukamata ulimwengu kwenye dhambi. Wakati ule wazazi wetu walitumia simu kama chombo cha kupashana habari peke yake. Wazazi wetu walitumia redio kama chombo cha kupashana habari peke yake. Tena wakati ule simu ilikuwa imeunganishwa ukutani. Simu ilikuwa ni simu tu. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona Mungu anainua watu kututia moyo mahali hapa. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani watumishi wa Mungu tuishiwe viatu tu, tunatembea tuna viatu, lakini Mungu anatuinulia msaada utokao juu mbinguni mahali hapa ili tuendelee kuhubiri habari njema. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee yaliyo mema. Haleluya. Wazazi wetu walitumia redio, walitumia simu pamoja na televisheni kama chombo cha kupashana habari. Tena wakati ule simu iliunganishwa ukutani, simu ilikuwa ni simu tu. Lakini leo unaweza kuvinjari intaneti, lakini leo unaweza kucheza gemu, unaweza kutuma ujumbe, unaweza kuangalia video, unaweza kuzungumza kwenye kifaa kimoja ambacho kinaweza kukaa mfukoni. Na yuko pale huyu kijana anasema ya kwamba dunia iko kiganjani pangu. Je, ni kweli kwamba dunia iko kiganjani pako au ndio wewe uko mikononi mwa dunia? Mbona unapelekwa na dunia? Unapelekwa na spidi ya dunia jinsi inavyoenda. Biblia inasema ya kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo kwenye dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake, kwa kuwa dunia inapita na mambo yake yote yanapita katika dunia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia mpendwa, shetani anatumia simu yako, na ukiruhusu shetani aitumie simu yako utakwenda jehanamu. Imefika wakati leo mtu yuko barabarani anaendesha gari, lakini bado anatuma ujumbe na anajibu message, anajibu message na anazungumza na simu. Amesahau kama shetani anaitumia hiyo simu ili kupanda roho za ajali. Shetani leo anatumia simu yako ili kukutenga na ndoa yako, ili kukutenga na watu wa familia yako, ili kukutenga wewe na wateja wako, lakini uko pale wala ufahamu. Ajali nyingi zimetokea za barabarani, ni kwa sababu roho ya ulimwengu imepuliziwa kwenye mtandao. Ajali nyingi leo zimetokea ni kwa sababu roho ya ibilisi imepuliziwa kwenye mtandao. Imefika wakati leo mwanaume na mwanamke, mume na mke ambao wanalala kitanda kimoja, wanalala na kujifunika shuka moja, leo wamewekeana mpaka kwenye simu. Mume ashike simu ya mke wake na mke ashike simu ya mume wake. Kuna nini kwenye simu? Shetani amejitukuza, shetani amejiinua, anatumia mtandao leo wa kijamii ili kuhamasisha uovu, ili kuwatenga watu katika ndoa zao, ili kuwatenga watu katika familia zao. Lakini nikwambia ya kwamba mpendwa, unapoijua kweli, kweli itakwenda kukuweka huru. Umefika wakati leo mpendwa, mwana wa Mungu, inapoita simu yako unakimbilia bafuni kwenda kupokea, unaenda kupokea bafuni. Ibilisi anakutumikisha, Ibilisi anakutumikisha maisha yako.
Unahitaji kuipokea neema ya Mungu kwenye familia yako. Hayo magomvi yatatoweka, ule upendo uliopotea kwenye ndoa yako utarudi tena, kwa kuwa Yesu ni mwana wa amani, kwa kuwa Yesu yeye ni mwana wa utukufu. Unapopokea Yesu Kristo, oh, kila kazi ya ibilisi iliyokamata maisha yako, hiyo kazi inatoweka, bali Bwana anasimama katikati ya maisha yako kutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, na mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bado wako ambao mmefungwa, mmefungwa kwenye mavazi, mmefungwa kwenye magereza ya mavazi. Mavazi ndio yamekuwa kifungo chako, mavazi ndio yamekuwa magereza yako leo. Ni shetani ambaye ameendelea kupulizia roho yake, na ndio maana unaambiwa mpendwa, kila vazi unalonunua unatakiwa kulitakasa kwa damu ya Yesu. Kila vazi unalonunua leo unahitaji kuliombea. Sikiliza nikwambie, shetani anapanda roho zake kwenye mavazi ili ya kwamba aendelee kuwakamata watu na kuwatia jehanamu, ili aendelee kuwakamata watu na kuwatia motoni. Leo imefika wakati mavazi yamekosa kiasi. Imefika wakati leo mwanamke anavaa mavazi ambayo yanakamata mwili wake. Unakuta mwanamke amevaa suruali, suruali imebana, inaonyesha maumbile yake, naye anajianika katikati ya wanaume, hataoni aibu. Imefika wakati leo mwanamke anavaa suruali, anavaa sketi ambayo inaonyesha mapaja yake, naye hataoni aibu. Anakwenda mjini, anakwenda sokoni akiwa amevaa vazi la ukahaba, amevaa vazi la uasherati, wala haoni kuumia moyoni mwake. Na anapotoka nyumbani, yaweza kuwa anatoka kwa mume wake ama kwa wazazi, anatoka amechukua kanga, amevaa kanga. Akishatoka nje ya nyumba ya kwao, akifika mbali kutoka kwao, anaivua ile kanga, anatia kwenye begi, anatia kwenye mkoba wake, halafu kule anatembea nusu uchi. Nilimuuliza binti mmoja pale Kaumba, nilipokwenda kuhubiri habari njema, nikakuta binti anauza mwili wake pale Kaumba, amevaa vazi la ukahaba. Nikamwambia, kwa nini umevaa vazi la ukahaba? Hebu niambie kwa nini umevaa vazi hili? Akaniambia ya kwamba ninapovaa vazi hili linastarehesha watu. Yaani leo wewe mwanamke uko tayari kuwa chombo cha starehe, uko tayari leo mstareheshe mwanaume, wewe ujivunjie heshima yako, ukubali kukaa uchi kwa sababu tu mwanaume huyo amepata starehe. Haleluya. Niliona wako wengi, wako wengi mabamedi, na wengine wako wanapita huko, lakini nikwambie, shetani amepulizia roho yake kwenye mavazi, amepulizia roho yake kwenye mavazi ili kwamba watu wamkose Mungu nao wakose kiasi kumtukuza Mungu. Lakini nikwambie tu ya kwamba sio wanawake peke yao, hata wanaume leo mavazi yao yamekosa heshima. Imefika wakati leo mwanaume anavaa modo imebana, anavua na mfuko. Anapotaka kuvua ni lazima avae mfuko kwanza, avae mfuko ndipo aanze kuvua ile modo imebana. Na ukiangalia ni vazi la kiuni, amechana chana vazi lake kama chizi. Haleluya. Na ameshusha suruali hadi kwenye makalio, anasema yeye ni muuni. Na wanawake ndo wanapenda wanaume wa namna hiyo. Anasema yeye ni msanii wa Bongo Flava, wakati wote yuko ya ya ya. Ukimsachi mfukoni ana nyembe, ukimsachi ana visu, ukimsachi ana bangi. Ya ya, ndo anapenda. Lakini ngoja nikuambie ya kwamba iko siku ambayo Mungu atakuja na utakwenda kukaa mbele zake. Siku hiyo Mungu atakuuliza, nilituma watumishi wangu ili waseme na wewe kuhusu mienendo yako, kuhusu maadili yako, na uliendelea kuwadharau watumishi wangu. Ndipo hasira ya Bwana itawaka juu yako. Biblia inasema ya kwamba upanga utatolewa nawe utatenganisha kichwa na kiwiliwili, na wakati Patakuwa na moto unayewaka masaa 24, moto usiozimika, moto ambao utateketeza waovu na waovu, waovu na maovu. Ngoja nikwambie mpendwa, Mungu ameandaa ziwa linalowaka moto na kiberiti. Si kwamba Mungu wetu hana upendo, si kwamba Mungu mwenye kisasi kwa ajili ya uovu wako. Hapana, Mungu ni mwenye huruma, yeye ni mwenye upendo. Anaita hata sasa akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mungu ameweka ziwa linalowaka moto na kiberiti ili kuteketeza uovu. Maana Mungu wetu ni msafi, yeye ni mtakatifu, hawezi kuchukuliana na uchafu, hawezi kuvumilia dhambi. Ikiwa wewe ni msafi, hautakuwa tayari kukaa karibu na uchafu. Lazima utauandalia dampo, lazima utatafuta namna ya kuondoa mbele yako, hata ikibidi kuuteketeza. Ndivyo alivyo Mungu wetu, yeye anateketeza wenye dhambi, maana wenye dhambi kwake ni uchafu, maana uovu kwake ni uchafu. Mungu wetu ni msafi, Mungu wetu ni mtakatifu. Imefika wakati kijana, leo unachafua mwili wako kwa sababu ya sigara, sigara ambayo ni moshi unaoathiri mapafu yako, unateketeza afya yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu anakupenda na wazia mema kazi yako. Wakati wachawi wanapotamani ulale kitandani unaumwa, Mungu anakukusudia uzima, Mungu anakukusudia baraka. Wakati adui yako Ibilisi anapotamani ukose shughuli ya kufanya, Mungu anatamani ubarikiwe, anatamani uinuliwe. Na ndio maana leo Mungu ametutuma kwako ili ya kwamba umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, maana hakuna mwingine yeyote anayeweza kukuokoa. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna njia kwa mwingine, hakuna uzima kwa yeyote, bali kweli ni kwa Yesu. Sikia nikwambie, huyu anayekuita bebi leo hautamuona wakati wa mateso yako. Subiri upate ukimwi, subiri upate ulemavu, uone huyo anayekuita bebi na kupenda, baby I love you, kama utakuwa naye. Lakini yuko Yesu ambaye yeye hatakuacha. Yeye ndani yake ana upendo wa kweli. Yeye ni mwana wa Mungu ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie ndugu yangu unayesikia sauti hii mchana wa leo, upendo wa kweli ni kwa Yesu, wala usiweke mwanadamu moyoni mwako. Unapomweka mwanadamu ndani ya moyo wako, anapotoka anatoka na majeraha, anajeruhi moyo wako, anakuachia maumivu. Tunaona ya kwamba wako wengi uliwaamini, wako wengi uliwasaidia, lakini leo anarudisha mabaya, lakini leo anakulipa maumivu. Oh, mwanaume ulimwamini, lakini leo amekusaliti. Mwanamke ulimsaidia hata kupata kazi, lakini leo amekusaliti. Oh, rafiki umempenda, lakini anakusengenya. Oh, anakutangazia uongo. Ngoja nikwambie, yuko Yesu, yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu ambaye upendo wake hauna mwisho, upendo wake ni wa kudumu, upendo wake ni wa milele. Ukiwa na Yesu Kristo hakuna jambo litakaloinuka kwako. Haleluya! Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu pale mahali ulipo, pale mahali ulipo wewe, mahali pale ambapo unasema ninataka kuokoka, unasema ninataka kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Unasema inatosha sasa kwa sababu ya masumbufu haya, inatosha sasa kwa sababu ya mahangaiko haya. Pale mahali ulipo unataka kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Hii ni nafasi yako ndugu yangu. Nafasi hii haitajirudia tena kwenye maisha yako. Nafasi hii haitajirudia tena. Ni Mungu alikusudia siku ya leo uwepo mahali pale. Mungu awabariki sana. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Mungu wa mbingu na nchi awabariki, aondoe giza kwenye vitabu, aondoe giza kwenye madaftari, aondoe kila roho za kuferi na kushindwa kwenye madawati yenu, katika jina la Baba, Mwana, Mtakatifu. Amen. Uko mahali pale Unataka kumpokea Yesu, unasema nimesikia sana injili ikihubiriwa, unasema ya kwamba kwa muda mrefu sana watumishi wa Mungu walikuwa wanapitishwa mbele yangu kusema na mimi, lakini nilikataa na kuupuuza ujumbe wao. Leo nasema inatosha, ninataka kumpokea Yesu. Unasema ya kwamba leo inatosha. Pale mahali ulipo, fuatisha sala hii pamoja nami. Ngoja nikwambie ndugu yangu, wala usiseme ninaogopa kuchekwa, wala usiseme ya kwamba ninaogopa.